Tunagawa vibe kila gari, tunagawa habari kwenye kila nyumba. Millard Ayo pamoja na Frida Amani on your radio right now. Ni time ya kupokea page number 1 kwenye Amplifier Clouds FM.
Naam.
Yes, naam.
Ndio.
Yeah. Right now ni mida ya page number 1 na Professor Vido Vidonga yuko hapa.
Ndio.
Bana fresh.
Niko poa.
Okay.
Tuko na Feruzi nilisema. Na Feruzi amefunguka na sisi, ametutajia moja sababu za wao kurudia video ambazo ni za ngoma za zamani.
Okay.
Mfano wimbo wa Boss ambao Nature humo ndani pamoja na Solo. Sasa ubaya kwenye audio ambayo iliwahi kutoka miaka ya nyuma, Solo yumo.
Solo Thing.
Solo Thing, lakini kwenye video hayumo.
Okay.
Yaani hata verse yake haipo. Yaani bora tu kuna ile unaweza ukaacha verse alafu mtu asionekane, ila wao walitoa. So sababu kubwa kwanza ya kurudia hizo video ni nini?
Tunaikata verse kwa sababu kwanza kwa hapo ni tumepata changamoto katika kumpata Ulamaa, kwa sababu kama unavyojua Ulamaa yeye yupo mbali na nchi, yupo nje ya nchi kwa muda mrefu. Kwa hiyo kidogo ikawa ni hard time kupata, na yeye mwenyewe pia kama unavyojua nje ya nchi kule kuna tofauti na huko jinsi unavyoishi, watu wanaishi wanafanya kazi nini, muda mwingi wanakuwa hapo makazini, sio kama labda kule anafanya music au labda vipi. Kwa hiyo naye kidogo yuko unapata muda, unapata hard time katika kumpata na kuna yeye kupata muda, kwa sababu unajua anasema makazi wakati mwingine hadi kuna overtime nini hizo, kwa hiyo na watu wanamsubiria kushoot video, time nayo inaenda. Sisi tukaona kwamba kwa sababu muda unazidi kwenda, video yenyewe imekuja kama bahati tu ya shani tu ya Mungu ameiweka. Kwa hiyo isije kawa mambo mengi, bora tu tupunguze mambo mengi tuiachie video, kwa sababu na vile vile tukaja kuangalia kwa sababu nyimbo pia ni ilikuwa almost dakika kama 7. Kwa hiyo tukawa tuipunguze na urefu pia wa nyimbo, ili kutokana na soko la sasa hivi la muziki jinsi ilivyo inaweza ikarelate, kwa sababu sasa hivi muziki wa kupigwa dakika 7 kupata airtime pia na kwa kidogo ni changamoto. Kwa hiyo tukaona kwa sababu hiyo pia sio mbaya tukifupisha nyimbo, na nyimbo yenyewe ukiangalia ni ya storytelling, so tunaweza tukafanya hata baadaye ikaendelea kama to be continued.
Okay, na sawa, tumeona sio video hiyo moja tu ambayo tayari mmeirudia ama imefanywa kwa kiwango cha kisasa. Tumeona kuna video nyingine pia zimefanywa, watu wamekuwa wakizilalamikia, wanasema kwamba kuna baadhi ya vitu vina miss, na kwa nini ngoma zamani zilikuwa kali ila sasa hivi kuna vitu kama haviko sawa. Yaani kwa madai ya watu ni kwamba mngeziacha zingeendelea kuishi vile vile kuliko kuzirudia hivi sasa. Sababu ya kufanya marudio ni yapi?
Sababu ya kufanya marudio kwanza ni project ambayo pia imefanywa na Bongo Records, kurudia zile nyimbo za zamani za wasanii wa Bongo Records wa zamani. Kwa hiyo kwa sababu kama hivyo nilivyoona na project imekuja na project nyingi kama hiyo ya tour, tunafanya tour ya na kufanya, tunafanya na video za nyimbo za zamani kuzirudia, so it means tukaanzia hapo. Lakini vile vile tulikuwa tunaona kabisa tuna deni, mimi kama naona kabisa tuna deni la wimbo wa Boss kufanya video, kwa sababu ni wimbo ambao ulikuwa wimbo mkubwa sana, umeona, lakini ulikuwa hujashutiwa video. Lakini na vile vile mwisho wa siku ni wimbo ambao yani ukiangalia baada ya Starehe ni Bosi ambao ndio nafuatia. Na Starehe nilikuwa nimeifanyia video full package, lakini Bosi nilikuwa kama nimeinyima, na vile vile nilikuwa nimeshaishoot video Bosi, lakini kwa bahati mbaya ilifutika video, umeona, kwa tulishashoot miaka kadhaa nyuma ilifutika video. Ndio maana hata baadaye baada ya kufanya hii video kaona hata ile kipande cha Solo Thing tena ikileta complication pia kawa mambo tena yale yale, video ikafutika, kwa tukaona basi tuachie. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo tu, ni kama deni ambayo ilitakiwa tulilipe kwa masharti ambayo kulilipa, na ukiangalia kama huo wimbo wa Bosi una exist, una ujumbe wake unaendelea kuishi, unaendelea kuishi, na kama tumefanya video lakini nyimbo unaona kama tumetoa kama nyimbo mpya, na mapokeo yake unaona na ujumbe bado upo kwenye jamii.
Kuna video nyingine kwako ambayo tunategemea itatoka, haya wimbo wa zamani ambao labda ulikuwa hauna video?
Ya, nategemea kuachia video nyingine. Kuna videos nyingi sababu nina ngoma nyingi sana, umeona ambazo hazijashutiwa video, nina ngoma nyingi sana ambazo hazijashutiwa video. Kwa hiyo nategemea pia kuachia. Hii ni project ambayo tumeanza, na vile vile naona mapokeo makubwa sana ya washabiki. Kwa hiyo naamini pia imezidi kunipa tena mzuka wa kushuti video nyingine, na naona comment nyingi, watu wanaona kabisa kuna videos bado zinanidai, kuna nyimbo bado zinanidai video.
Ferooz, Msikia.
Yeah, nasikia.
Nikatamani kujua kwa nini zinawekwa kwenye YouTube channel ya Bongo Records.
Yeah.
Yeah.
Anaumiliki nazo kila kitu. Yaani kwa nini tusiwaone sawa wameshaamka, labda wameshapata watu wamewafungulia madigital ili kazi zao ziwanufaishe na wao.
Yeah.
Yeah.
Yeye kuna makubaliano gani anayo?
Yaani naweza kusema ni kila mtu ni tofauti na jinsi ya kazi wake, sababu kama mimi huwezi, yani sio kwamba hadi kazi zangu mimi zipo chini ya Bongo Records kama zina umiliki wa Bongo Records. Kazi zangu mimi zote zina umiliki wangu mimi mwenyewe, yaani mimi kazi zangu nazimiliki mimi mwenyewe kama msanii, lakini Bongo Records nilikuwa na mikataba nao na mikataba nayo, na vile vile kuna percent ambazo tunagawana, umeona, ya album tangu mwanzo album tunafanya. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinajulikana, so sio kama labda kusema kwamba hizi nyimbo labda unavyoweka kwenye channel labda Bongo Records inamaanisha kwamba umiliki ni wa Bongo Records. Hapana, ni makubaliano tu ya kazi. Na vile vile kama inavyojulikana kuna wasanii ambao walikuwa wakirekodi pale, utakuta wanarekodi free na ufanyaji kazi wao wanaonekana kabisa huu nyimbo hii ni umiliki wa Bongo Records, na kuna wasanii ambao nyimbo zao kabisa huu ni umiliki wa msanii nyimbo zake. So na ndio maana hata kwenye hata kule hata COSOTA na sehemu nyingine nimejisajili katika usajili wangu mimi kama mimi, umeona sipo tofauti na usajili wa kampuni. Kwa hiyo ni makubaliano tu na jinsi biashara inavyofanya, sababu Bongo Records mimi ni kampuni ambayo nishafanya nayo kazi muda mrefu, labda ndo ni kampuni mama yangu ambayo imenitoa, naweza kusema. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tumeshavifanya, lakini sioni kama labda ni kuweka nyimbo kwenye akaunti ya Majani au ya Bongo Records labda inaweza kuwa labda ni kitu ambacho kimeaffect sana kwa nyimbo ambayo tumesha rekodi ndani ya miaka 20 iliyopita.
Okay. Umemsikia eh?
Yeah.
Yeah. Kuna mtu aliandika, nimekutana nao Twitter, I just don't remember ni nani exact.
Yeah.
Naogopa kusema ni Chapo nisije nikakosea. Mtu aliuliza swali, sijui ni nani,
Yeah.
Yeah.
akauliza kwa nini mpaka leo wakina Feruzi wanatumia Bongo Records ile kwani YouTube ya Bongo Records.
YouTube ya Bongo Records.
Yani wao hawajapata nafasi mpaka kufanya vitu vyao bado mpaka leo wanakubali kunyonywa. Alitumia hiyo kauli kama sikosei na Majani. So Chapo akamjibu akamwambia, wewe unajua kuoga tokea zamani wanafanyaje hizo kazi kama ni free au ilikuwaje? Lakini hapo nasikia majibu ambayo tumeyapata kwa Ferooz yana fix hilo swali kwamba kuna baadhi ya wasanii wako na rekodi bure, of course kazi zinakuwa kwa Majani na vitu kama hivyo.
Of course.
Noma.
Japo kazi zake amesema anaumiliki nazo.
Oh yeah.
Sawa, moja ya taarifa niliyoambia nilipokea masikitiko ni hiyo ya mama mzazi wa Mheshimiwa Temba.
Okay.
Amefariki dunia. Temba ametujuza kupitia Instagram yake, lakini pia miongoni mwa watu ambao ni rafiki, mtu wake wa karibu amefanya naye kazi, ambaye pia ni msanii au muziki wa Bongo Flava Chege, naye pia aliposti. Sasa ikabidi nimtafute Chege ili tuweze kusikia kwa taarifa yoyote.
Yeah.
Mimi nimepata taarifa nikiwa huku Bukoba huko. Sipo Dar, nimefika airport hapo ndo naona taarifa imeanza. Kwa hiyo hapa nasubiri nifike hotelini nimpigie Mheshimiwa Temba niweze kujua kinachoendelea.
Ndio.
Sidhani kama naweza nikasema chochote kuhusiana na chanzo bila kuongea na Mheshimiwa Temba. Na nafikiri baada ya kama nusu saa nitakuwa nimeongea naye, nitakuwa nimejua kila kitu.
Baada ya nusu saa Chege amenirudia na akaniambia kwamba msiba uko kwao Moshi, Boma ya Ng'ombe, na amefariki dunia lisali moja lililopita.
Okay. Okay. I say rest in peace.
Na alikuwa akiugua.
Rest in peace.
Yeah.
Rest in peace kwake.
So kwa taarifa zaidi tutaendelea kuwajuza pia ili kwa wale ambao watataka kuenda kushiriki kumpa pole Mheshimiwa Temba waweze kufahamu.
Yeah. Huku kwenye msiba bana, faraja ni kitu muhimu sana.
Sawa.
Japokuwa kwangu mimi pale ambapo huwa nikipata msiba alafu nikiwa naona watu wamekuja, wakija napata faraja sana. Lakini wanavyoondoka ile jioni ile baada ya maziko, si saa 10, saa 11, ile moment inakuwa ngumu sana.
Ndio inaanza sasa ku realize kwamba da ndo imeisha hiyo.
Na especially kama ni msiba wa nyumbani kabisa, pale ambapo mnaanza kubaki, mnakujikuta mmebaki sio 4 5. Hey, moment ile ni ngumu sana. Poleni sana kwa wote ambao mnapitia kipindi kigumu cha kuwapoteza ndugu zenu kama hivyo.
Of course, na kipindi kigumu zaidi ni pale unapokuwa na namba ya marehemu, ili sasa unajiuliza uifute au ubaki nayo.
Sasa kwa nini ubaki nao? Inabidi ufute tu.
Mimi sijafuta.
Inategemea. Kuna mtu mwingine anaona kama kuiacha ni, kwa mfano mimi na
Kwa nini ufute? Ikija kukupigia. Mna utani.
Kwa mfano kama mimi nina message nyingine za watu ambao ni wapendwa wangu yani, lakini naona kama nikibaki na ile message ndio inakuwa nzuri zaidi, yani nitamkumbuka, you know. Yani kuna namna fulani tu hivi inanipa feeling fulani hivi Pale ambapo na miss au namkumbuka, naenda kuangalia zile message zake na nini. Kila mtu ana namna ambavyo pia anaomboleza au anakumbuka wapendwa wake. Kuna mwingine hataki kabisa kuona hizo message kwa sababu zinampa machungu zaidi.
Mimi kwa kweli ni mtu ambaye sitaki kuona message. Namba pia nafutaga.
Da. Haya basi tusiongelee sana ya mambo.
Yeah.
Rest in peace kwa ndugu zetu wote ambao wametutangulia. Pole pia kwa watu wote ambao wanapitia kipindi kigumu sasa hivi cha
Rest in peace.
Ndio.
kupoteza wapendwa wao.
Oh yeah.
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 Nabadilishia upepo.
Okay.
Nimeongea na Miriam Odemba leo.
Mhm.
Amerejea nchini na Miriam amekuja kwa sababu moja. Tumemwona mwanamitindo mkongwe Hadija Mwanamboka ameanzisha festival, amekuja na festival, maonesho ambayo ni kwa ajili ya watu wabunifu wa mavazi kuanzia ngazi ya chini, watoto na mpaka watu wa kawaida kabisa.
Mm. Yeah. Mm.
So ameongelea wiki nzima kwamba yatafanyika Jumapili, si ndio?
Yeah.
Sasa Miriam Odemba alikuwa ametangazwa kama ndio chief judge wa hayo maonesho. So amekuja nchini, na miongoni mwa vitu ambavyo nilikuwa sifahamu mimi kwamba kumbe amehusika kwenye mchango wa Flavian Matata kwa pale pamoja na Harriet Paul.
Mm.
Kwa mujibu wake yeye anasema ni miongoni mwa wadogo zake ambao amehusika kwenye kuwasapoti, kuwaweka sawa mpaka wakaweza kufanikiwa walipofika.
Nice.
Okay.
Na amekaa kwenye industry ya hii ya mambo ya umodo na fashion kwa miaka 28. So leo wakati anatambulishwa kama chief judge, miaka 28 ni mtoto mkubwa ambaye ni binti mkubwa. So binti tena anaweza angalia anavyojiangalia.
Yaani unamzungumzia miaka 28 ni muda.
Kwa hiyo ina maana ameingia kwenye industry ndio unazaliwa.
Hello. Kamu, yani kwa nini yani haihusiani, lakini miaka 28 ni binti ambaye ameolewa, labda ana watoto,
Yes.
Yeah.
mambo mengi.
Miaka 28 kwenye tasnia hiyo ya urembo na mitindo, aliyeishi nje ya nchi kwa muda mrefu.
Yes.
Amefunguka, na hii ni baada ya kutangazwa kwamba yeye atakuwa ndo chief judge wa mashindano ambayo yataanza siku ya Jumapili, na hiyo itakuwa ni ya watoto. Ushakuona fashion show ya watoto?
Nice.
Mimi nilishai kwenda, nilienda siku moja usiku.
Yeah.
Unajua tunaonaga kwa wenzetu mbele kuna picha zinaoneshaga, lakini kibongo bongo tulikuwa hatujawahi kuona.
Yeah.
Hadija huyu huyu alinialika nikaenda, basi wamama wanapeleka watoto wao wanapendeza wakiwa wanapita pale. Alafu unajua mtoto kuna mwingine anakuwa na aibu. Kwa anaweza kafika mahali afa akaanza kuona noma, akataka kulia, ila watu wakamtengeneza akacheka. Yani kunakuwa na vitu fulani vizuri vizuri.
Yeah.
So Miriam huyu hapa anafunguka.
Nimefurahishwa sana na hili tamasha la Samia Festival ambalo limetayarishwa na dada yetu Hadija Mwanamboka. Kwa kweli nampa hongera zake na nimefurahi sana kwa yeye kuweza kunichagua mimi kwa kunikumbuka na kunileta hapa Tanzania. Miriam Odemba kama mnavyonijua Tanzania, Miriam Odemba ni modo wa kimataifa, ni modo ambaye anaishi jiji la Paris na pia ni modo ambaye na experience ya miaka 28. Nimefurahi sana kuwa Chief Judge. Asanteni sana kwa kunijali na kwa kunikumbuka. Kwa kweli napenda kumshukuru dada yangu Hadija Mwanamboka kwa kuweza kunichagua mimi kuwa Chief Judge, na ahidi kwa Tanzania mnaoniangalia sasa hivi, mimi ni modo na sitaweza kuwaangusha kabisa. Sitaweza kuwaangusha majaji wenzangu kwa sababu mimi ni Chief Judge katika hili shindano la Samia Fashion Festival. Kama mnavyojua kauli mbiu yetu inavyosema ni stara na ubunifu. Mimi kwa experience yangu kubwa katika mitindo, naamini nitakwenda kusimamia haki na ubunifu zaidi na pia mavazi yanayoendana na haiba ya rais wetu Mama Samia Suluhu. And tutafanya vitu vikubwa. Na pia kuna burudani ya Nandy. Nandy atakuwa mwimba mziki wetu, so nawashukuru sana.
Miriam Odemba.
Yeah.
Oh yeah. Nice.
Nafurahia mimi kumhoji mtu kama huyu. Mtu alikaa kwenye fashion miaka 28.
Anajua, ana vitu vingi anavijua.
Kwa kifupi ni kwamba kama ana miaka 28 kwenye game, inamaanisha ni
96, 9.
Alianza 96.
96 hiyo. So tunajiuliza 96 walikuwa wapi? Tukae kama watu.
Yaani 96 anaongelewa kwenye gazeti, 96 anasikika anatangazwa kwenye redio.
Hello. Hatari, miaka 28 ni mingi sana.
Yani na still kuwa mpaka sasa hivi upo na bado unafanya kile kitu ambacho unakifanya ni baraka ujue, sio cha kawaida.
Kabisa. I agree.
And she still looks so beautiful. Yani. Mama, wewe jipatie picha, jiangalie tu, jitizame hapo. Hii tu unao miaka 28 huko hivi. Miaka 28 mbele utakuwaje? Hatua ni nzito.
Hivi yule Ibrahim ana miaka mingapi yule?
Ibra.
Au nitakuwa najaribu kuwaza
Huyu ni uchonganishi.
No, mimi nataka nijue.
tofauti.
Twende kazi.
Kama kwenye industry inaweza kuwa miaka 28, ina maana hapo kuna vizazi vingi kaviona kwenye muziki.
Ibra.
Kuna vizazi hapo hata Feruzi hajaanza muziki.
Miaka 28.
Yeye ameshaanza kusikia kwenye kuonekana kwenye magazeti. Feruzi hajaanza muziki.
Miriam Odemba sasa hivi ana miaka 41.
Kwa alianza na miaka
Amezaliwa mwaka 1983. Yeah. Kwa hiyo ukifanya 41 toa 28 ndio unapata jibu lako kwamba ni 13.
ndo alianza kuwa pia.
Ndio inasema ni miaka 13. Kama anasema na miaka 28 ya kazi, inamaanisha alianza akiwa na miaka 13.
Unajua sishangae mamodo wanaanzaga wakiwa wadogo kutokana na urefu wao ile, yani ukishafika kwenye ile sijui kirefu kimo wanachokitaka uwaga wao wanapata.
Yeah.
Na yeye high image nini, anawezekana alikuwa miaka 13.
Alafu kuna kitu niliwahi kusikia lakini kwa sababu sina uhakika nacho nitawaambia, nikija kuwa na uhakika nacho nitawaambia.
Uzuri tuishie hapo kwa sababu una uhakika.
Yeah.
Sawa, page 1.
Oh yeah, page 1.
Page 1.
Namna hiyo.
Kwa kifupi ni kwamba nyinyi mngependa mstaafu mkiwa na miaka mingapi?
Nikiwa na hela nyingi.
Hela nyingi ni shilingi ngapi kwako?
Yaani da sijui zitakuwa ni shilingi ngapi, lakini kuna mafanikio nikiyapata yale kabisa kabisa. Sababu nafanya kazi tupate hela.
Ukiacha kutumwa. Yani when you do it, 'cause you do it.
Kama mwili utaruhusu, nguvu ninazo. Of course unaweza kuwa kuna fedha fulani unazo, afu unakuwa wewe ni director ama ndo CEO in charge mwenyewe, au unakuwa tunafanya zako kazi za kawaida.
Then Mila ndo unasikia ndoto za mwenzio.
Nakuelewa kabisa.
Ujipange.
Kabisa.
Halo halo.
Hasa kama ni director au CEO wa bucha, mbona Frida unanichonganisha na bosi wangu?
Baba Siani.
Lakini uzuri ni kwamba of course kwenye maisha ambayo tupo sasa hivi na maisha ya upendo tunavyoishi, unaweza ukawa ni CEO wa kitu fulani wakati uko kwenye ofisi ambayo pia inakulipa.
Si ndio? Una CEO wako
Yeah, you're doing it. So,
Yeah.
kabisa.
Yeah.
it's kwani nimefanya kitu gani?
Kwa hiyo hebu tulia. Huwezi kujua. Nataka kunichonganisha na bosi wangu.
Ni muhimu ajiandae. Yaani hapo anatakiwa mpango.
Unaweza kushangaa mbeleni akasema hebu tuuziane share.
Halo.
Kabisa. Au nikakuachia tu kabisa.
Ila umesikia, unaendelea kumsikia na mwenzio. Jipange, shauri yako. Haya. Halo halo.
Wewe Frida unataka kustaafu ukiwa miaka mingapi?
Mimi kiukweli nikiweza kuwa na hela nyingi kiwango ambacho nikiamua labda kutoka hapa anytime naweza nikatoka niko zangu faster faster maybe kwenye nini jeti yangu nini nasafiri nao unyama yani when the money is money kwangu, yani billions of money,
Hata kama sio jet lakini unaitwa Dubai, unaondoka na business muda huo huo. Kama kuna tiketi ya ndege iko tayari unasepa tu.
yani na uwezo mkubwa si mimi yani hata leo yani naweza nikastaafu tu, ni hela yangu ikikaa sawa, niwape tu taarifa.
Kwa hiyo akusikie vizuri kabisa HR.
Anamwambiaje Kitoi?
Hello. Sasa kwa sababu nyie mmeshachongana, msinichonganishe na mimi pia na ofisi yangu. Lakini in reality kweli Mungu akinibariki anytime nikafikia viwango ambavyo navitaka vya kimaisha. Sasa kuwai.
Okay.
Lakini this is something that I love. Then nitetee kazi yangu. Ngoja kwanza nitetee, usije nikachanganya watu.
Yaje. Ila mkubwa Big Joe pia anafurahia watu wakifanikiwa wakafika level ya kusema kwamba sasa nimetosheka. Si ndio? Ujisikie vibaya wewe kuja kukopesha taasisi. Unakuwa na fedha kiasi kwamba unaamua tunakopesha taasisi bana.
Sema unavyoendelea kuongea hivi itakuwa tatizo, sio nzuri. Yaani heshimu kazi za watu.
Bana, shukran Vidonga.
Hujatuambia lakini wewe hujasema unataka kustaafu ikiwa.
Kikawaida naona sasa hivi watu wanaenda mpaka 60 na ngapi? 60 something, si ndio? Labda mimi ningependa labda iwe chini ya labda miaka 10 before.
50 na ngapi? 55, 50.
55, 50, 52.
Eh.
Ukiwa na maana ya kwamba Millard hatoshika kalamu kuandika wala hatoshika mic kutangaza.
Naweza nikawa nafanya baadhi ya majukumu kwa uchache sana. Yani sio permanent kwamba ile full time.
Full time.
Lakini sasa hapo ina depend na mipango. Unajua sisi tunasema kwa mdomo na Mungu anapanga ya kwake pia.
Kweli.
Umeona? Kwa hiyo inategemeana na mipango, Mwenyezi Mungu akijalia na nini fresh.
Kutangulia.
Sawa sawa.
Sawa. Kwa sababu pia kuna watu ambao wamefikisha hiyo age na bado pia maisha yao hayajanyooka kwamba waseme ni staff.
Unaona?
Kwamba waseme basi mimi naweza nikarelax au naweza nikalala nyumbani wiki nzima na vitu vikaenda kama inavyotakiwa kwenda, you know? So ni jambo la kumuomba Mungu tu.
Atupe hela nyingi sana kustaafu ni hela jamani.
Kuna zile boti actually sio boti, samahani, ni meli zile zinakuwa zinafanya tour. Unakuta sio anatoka kutoka Afrika, sio anaenda Asia, sio anaenda Europe. Unapanda meli kama hoteli humo ndani.
Nasafiri miezi.
Mnakaa miezi mitatu baharini.
Mm.
Wanawafanyia massage nini?
Yani wewe huwezi kwenda sehemu nyingine, huwezi kusema unaenda Sinza, unaenda wapi? Uko ndani ya maji. Juu hoteli na kila kitu, hiyo ni meli inatembea tu.
Unawishi vitu kama vile.
Si ndio hiyo, wewe, si ndio hivyo. Ukistaafu sasa unafanya nini? Unaenda kule, unaenda una enjoy maisha.
Yeah.
Kwa sababu ukistaafu vitu ambavyo unafanya utakuwa ufanye vitu vya kutengeneza memory nzuri zaidi. You know, kusafiri, kufanya vitu ambavyo vinaupa moyo wako raha.
Najua sasa hivi kuna wengine ambao yani maisha yenu tayari mnafanya hayo mambo kama mmeshastaafu. Hongereni sana, but inspire. You guys are very inspiring. But namna ndio hiyo, yeah.
Lakini sasa maisha yako tofauti kwa sababu kuna wengine ambao pia wakistaafu ndio wanaanza kununua gari. Inawezekana sio gari la ndoto yake, lakini ni gari ambalo of course alikuwa hana gari au alikuwa nalo bovu.
Yeah.
Amepata kiinua mgongo pale nini, milioni 50, milioni 60, milioni 70, anatafuta gari yake, raumu yake moja au AST yake, angalau anapata usafiri. Ndo wengine wananunua viwanja, kuanza kujenga, you know, so maisha yanatofautiana.
Ndio wanaanza labda kujenga, yeah.
Kabisa. Kama vile ambavyo unawaza wewe kwenda kwenye boti, mimi sioni kwenye boti kabisa. Ni kutafuta maisha sehemu yangu moja hivi. Kama ni hapo karibu na mlima Kilimanjaro, eneo kubwa fulani.
Sasa yani hiyo kwenye boti ni kwa sababu hutokaa tu Kilimanjaro kila siku. Utajichosha.
Sasa boti dunia mimi natamani niizunguke nikiwa kijana. Yaani ni kama Mungu ananijalia mzigo upo, niizunguke dunia nikiwa kijana.
I love that.
Nikiwa mzee, nikae vijana watoke mjini waje niwahadithie ya dunia ili kuwa inspire.
That's interesting.
Yaani kama ni wajukuu, watoto wanakuja naambia sasa sikieni. Nilishaendaga Italy.
Yeah.
Nikakutana na mwanamke mmoja wa Kiitalian.
Interesting. Hatari.
Aliniwekea chai kwenye kikombe ilikuwa. Yaani unamhadithia unakuwa babu fulani Mnyamwezi.
Kabisa. Na unawahadithia kabisa kwamba ulishawahi safari yako ya kwanza kwenda nje, ulikuwa unakwenda South Africa na ulipofika uwanja wa ndege wa Nairobi kubadilisha ndege ukatoka nje.
Hapa lazima uhadisie.
Yote naeleza.
Kweli.
Ukatoka nje kama unaenda zako Nairobi vile. Yaani kama ndo umefika.
Kweli.
Ile sitasahau ile.
Mungu atupe jamani.
Unakaa kama mtu lakini. Experience.
La msingi tupate uwezo wa kuzeeka na kufika hiyo miaka.
Amen,
Kabisa.
Yeah.
Amen.
inshallah.
Na pia tunawatakia kila laheri wale wote ambao wanastaafu na ndo wanaanza labda kujitafuta kimaisha. Sio kosa, kila mtu ana plani yake na mipango yake na maisha yake. Pengine wewe ndio inabidi ushukuru Mungu kabisa kwa sababu kuna ambao pengine ambao wanastaafu na hawana au wanafikisha huo umri wa kustaafu, hawajawahi kuajiriwa, hawajawahi kupata biashara ya kunyanyuka kimaisha.
Yeah. Na wako wengi.
Yes.
Yeah.
Kabisa.
Tunashukuru kwa kila linalotokea jamani.
Yes, yes. Yeah. Basi sawa.